Ndugu waandishi, tunawakaribisha katika mkutano wetu huu na nyinyi katika kutoa taarifa ya uangalizi wa uchaguzi mkuu. Taasisi yetu ya TAFEOCO ni taasisi ambayo ilipata kibali kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa waangalizi wa ndani katika uchaguzi huu wa mwaka 2020. Kwa hiyo kama taasisi tulifanikiwa kwenda mikoa 10 ya Tanzania bara kufanya uangalizi. Na mikoa hiyo tulikuwa Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, tulikuwa Dodoma, tulikuwa Manyara, tulikuwa Arusha, tulikuwa Kilimanjaro, tulikuwa Tanga, tulikuwa Iringa na tulikuwa Singida. Kwa hiyo mikoa 10 ni mikoa ambayo tulitembea, na siku ya uchaguzi tulifanya uangalizi katika vituo mbalimbali. Na tumefuatilia tangu mwanzo wa uchaguzi ulivyokuwa, tangu maboksi ya kupiga kura yanaingizwa vituoni, mpaka watu wanashiriki kupiga kura, mpaka zoezi linafungwa, mpaka muda wa kuhesabu kura. Kwa hiyo kama taasisi tumekuja na mambo mbalimbali ambayo tumeyashuhudia katika uchaguzi huu wa mwaka 2020. Wanahabari, kwa ujumla uchaguzi wa mwaka huu 2020 ulikuwa uchaguzi wa wazi, haukuwa na hali yoyote ya uvunjifu wa amani wala vitendo vilivyokiuka haki za binadamu. Haki za binadamu zilizingatiwa. Haki za binadamu zilizingatiwa kwa makundi yote yaliyoshiriki uchaguzi. Wananchi walikuwa huru kuchagua viongozi wao katika mikoa yote 10 tuliyokwenda. Kwa ujumla uchaguzi, kwa jinsi tulivyofanya observation ama uangalizi katika kila mkoa ambao tumekwenda kama taasisi, watu walishiriki uchaguzi, hali ya amani ilikuwepo, haki za binadamu zilizingatiwa, makundi yote yalishiriki, vijana, walemavu, hata wale ambao waliokuwa na matatizo mbalimbali, kulikuwa na vitendea kazi ambavyo viliwasaidia kushiriki uchaguzi. Makundi maalum kama walemavu, wazee yalipewa vipaumbele na kulikuwa na mazingira rafiki kwa kila aliyepiga kura, kwa sababu vitendea kazi kama vituturi vilikuwepo na sifa zote zinazomwezesha mlemavu na mtu asiye mlemavu kupiga kura. Baadhi ya vituo makundi makubwa ya wananchi yalijitokeza kupiga kura, jambo linaloonyesha kuwa baadhi ya wagombea wa vyama vya siasa walihamasisha vyema wanachama wao kuwapigia kura. Hii tunathibitisha kwenye matokeo jinsi yalivyokuwa yanaonyesha tofauti kubwa kati ya wagombea wa nafasi mbalimbali. Sisi kama waangalizi tulishuhudia maboksi ya kupigia kura yakiwa wazi kabisa kabla ya wananchi kuanza kupiga kura kwenye vituo husika. Sambamba na hilo, tulikuwa makini kufuatilia kila kitendo kinachofanywa na wasimamizi wa uchaguzi ili kubaini ikiwa kuna vitendo vyovyote vya udanganyifu, tukiwa na lengo la kulinda haki za mpiga kura. Kwa hiyo kama waangalizi, wakati tunakwenda kwenye vile vituo, tulihakikisha kwamba katika kila kituo yale maboksi ya kupiga kura kwanza yanakuwa wazi. Kwa maana katika vituo tulivyokuwa tunakwenda kulikuwa na mawakala wa vyama vya siasa, kulikuwa pia na baadhi ya waangalizi wengine. Kwa hiyo tunapoingia kwenye kituo tulikuwa tunaona kabisa yale maboksi yanaonyeshwa yakiwa wazi, yanawekwa na watu wanaanza kupiga kura. Kwa hiyo tulikuwa tunashuhudia jinsi watu wanavyoingia na kutoka katika maana ya kupiga kura. Hakukuwa na udanganyifu wowote wala tukuona kwamba labda kuna kura ziliingizwa kabla ya watu wajaja kupiga kura. Kwa hiyo tulilishuhudia na tulinoti. Lakini jambo jingine, watu wakati wanakuja, tumeona watu wengi wakati wanakuja kupiga kura, hakukuwa na matatizo ama migogoro kati ya wasimamizi wa uchaguzi na wapiga kura. Tunaona sehemu zote tulizokuwepo, wale wasimamizi wa uchaguzi walikuwa wamekaa wanaangalia tu, wanaratibu jinsi uchaguzi unavyokwenda, na wapiga kura wakawa wanapiga kura zao wanatoka nje, na mawakala walikuwa kwenye maeneo yao husika. Kwa hiyo hakukuwa na jambo lolote ambalo lilikuwa linamfanya mpiga kura akose haki yake ya msingi ya kupiga kura. Miongoni mwa changamoto tulizozibaini ni pamoja na idadi kubwa ya vijana waliojitokeza kwenye kampeni za wagombea hawakuwa na sifa za kupiga kura. Hii ndio sababu kubwa iliyopelekea kiwango cha kupiga kura kuwa chini sana ukilinganisha na idadi ya waliopiga kura mwaka 2015. Kuna jambo ambalo tumelibaini kama taasisi wakati tunakwenda katika vile vituo au katika ile mikoa ya tuliokuwa tunafanya uangalizi, idadi ya watu waliokuwa wamejitokeza kupiga kura kimsingi ilikuwa ni ndogo sana ukilinganisha na mwaka 2015. Na sababu kubwa tulioibaini ni kwamba vijana wengi au watu wengi Waliokuwa wanashiriki kwenye kampeni za uchaguzi mwaka 2020 hawakuwa na sifa za kupiga kura, kwamba wengi hawakuwa wamejiandikisha, lakini walikuwa tu wamehamasika sana na uchaguzi wa mwaka 2020. Kwa hiyo ilipokuja swala sasa la kushiriki kupiga kura, wakajikuta wengi hawana sifa, wakabaki. Kwa hiyo waliokwenda kupiga kura ni watu wachache ukilinganisha na idadi ya watu waliokuwa wanashiriki katika kampeni za wagombea wetu. Kwa hiyo hii ni challenge kubwa sana. Hitimisho. Kwa ujumla, zoezi la uchaguzi mkuu kwa mwaka 2020 liliendeshwa kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizokuwepo nchini, misingi ya haki za binadamu na uhuru. Hivyo tunaweza kusema kuwa uchaguzi huu ulikuwa huru na wa haki. Kwa maana ukizingatia sasa jinsi uchaguzi ulivyoanza, wapiga kura walivyokuwa wanaingia, watu walivyokuwa wanatoka, waangalizi, vyombo vya ulinzi na usalama vilivyokuwa vinatimiza wajibu wao, hakukuwa na jambo lolote la kuhatarisha ambalo lingesababisha labda wapiga kura waogope kupiga kura ama walazimishwe kuchagua kiongozi fulani. Kwa kiujumla wake tunasema uchaguzi ulikuwa huru na wa haki. Hakukuwa na ile nguvu yoyote ya ziada ya kumsukuma ama ya kumfanya mpiga kura akose amani ama akose furaha au akose uhuru wake wa kuchagua viongozi. Aidha, tunavipongeza vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na mamlaka zinazohusika na uchaguzi kwa kusimamia zoezi hili vizuri. Kimsingi hapa tunazungumzia vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika kila mkoa tuliokwenda. Askari ambao walikuwa wanalinda yale maeneo ya kupigia kura katika vile vituo, kwa kweli hawakuwa na shida kwa wapiga kura. Zaidi sana walihakikisha mpiga kura anakuwa huru, anakwenda kwenye mstari, anamchagua kiongozi, anatoka, anaondoka. Kwa hiyo walisimamia zoezi zima lilikwenda kwa amani, hakukuwa na shida yoyote wala kukuwa na nguvu yoyote ya ziada iliyotumika kumarasi ama kumtisha huyu mpiga kura akose kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani uchaguzi ulivyokuwa huru na wa haki na jinsi gani vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vilivyosimamia au vilivyotimiza wajibu wao kuwafanya wananchi wawe huru kuchagua viongozi bila kushinikizwa ama bila kutishwa. Kwa hiyo tunavipongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama. Tunapenda pia kutoa wito kwa vyama vya siasa kuhakikisha kuwa vinatoa elimu ya kutosha kwa wanachama wao inapofika kipindi cha kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Hii ni changamoto kubwa kwa sababu ukiangalia namna watu walivyokuwa wanashiriki katika kampeni za wagombea na jinsi watu walivyoshiriki katika kupiga kura, unaweza usipate picha vizuri kwamba watu wengi sana walikuwa wanajitokeza kwenye kampeni. Tumeona kwenye kampeni nyingi watu walikuwa wanajaa sana, lakini linapokuja swala la kupiga kura tumeona watu wachache sana waliojitokeza kupiga kura. Sasa kimsingi hapa ni challenge kwa wapi? Shida ipo kwamba vyama vya siasa visisubiri mpaka siku ya kampeni ama mwaka wa uchaguzi ndio kuhamasisha wanachama wao washiriki kupiga kura. Isipokuwa wakati Tume ya Taifa ya Uchaguzi inapotoa tangazo la uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura ama uandikishaji wa wanachama wapya katika daftari la kudumu la wapiga kura, ni vyama vya siasa vina wajibu sasa vya kuwasukuma wanachama wao kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi, wanajiandikisha, ili inapofika kipindi cha kampeni sio tu wanashiriki kampeni, lakini pia wanakuwa na sifa za kushiriki uchaguzi. Matokeo yake sasa unaweza ukapata picha watu wanakuja kwenye kampeni wengi, alafu mwisho wa siku unachaguliwa na watu wachache. Sasa usipoelewa swala hili kwamba watu wengi hawana sifa, unaweza ukaona kwamba labda kura zangu zimeenda tofauti ama zimeibiwa ama zimepotea ama zimefanya nini. Kumbe hapana, kwamba wale watu walikuwa wanakuja kweli, walihamasika kweli kwenye kampeni, sera zenu, lakini hawakuwa na sifa kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, hawakujitokeza. Ina maana hawajajiandikisha, hawana kadi za mpiga kura. Kwa hiyo kipindi cha kupiga kura wakakosa sifa, matokeo yake wakajikuta wanashindwa kushiriki uchaguzi. Kwa hiyo wingi wa wanachama wetu katika kampeni isiwe sababu ya kuona kwamba ndio wingi wa kura tutakazopata. Hii kitu lazima wanasiasa mjue kwamba tuna wajibu kama wanasiasa, ukiachilia mbali Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini vyama vya siasa vina wajibu, kwa sababu mwisho wa siku Tume ya Taifa ya Uchaguzi yenyewe itatangaza matokeo. Haina muda wa kusema kwa nini wewe umepata kura chache, wewe umepata kura nyingi. No, yenyewe tume itatangaza matokeo kwa mujibu ya watu walivyoshiriki uchaguzi. Lakini mwenye wajibu sasa wa kulalamika kura zangu chache au nyingi ni vyama vya siasa. Kama ni jukumu lao, basi wana jukumu pia vyama vya siasa.
Kuhakikisha vinawahamasisha sana wanachama wao linapokuja swala la kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Wasisubiri zimamoto. Yaani kipindi cha uchaguzi unaona vyama zinakuwa na mipango mingi, program nyingi za kuhamasisha watu, lakini wale watu wanaohamasishwa hawana sifa, hawasomeki kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Kwa mwisho wa siku vyama vinaambulia kura chache, lakini kwenye kampeni vilikuwa na watu wengi. Kwa wakifanya comparison wanaona haiwezekani, kura zetu labda zimeibiwa, lakini sio kweli kwamba tumeona hiyo kitu kwamba vijana wengi wamejitokeza kwenye kampeni, lakini vijana wengi walikosa sifa za kupiga kura, za kuchagua viongozi. Matokeo yake vyama vyao vikapata kura chache, na hili ni tatizo kubwa. Kwa ni visi sana vyama vya siasa tusiwe tunatia nguvu kubwa sana kwenye mwaka wa uchaguzi. Tuangalie kipindi kile cha uandikishaji kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, tuhakikishe tunahamasisha wanachama wetu kwa wingi wajitokeze, wawe na sifa, kwamba hata kama unatoa idadi unajua nina wanachama 2000, katika wanachama 2000 1800 wote wana sifa za kupiga kura. Hiyo ni takwimu ambayo inaweza kukusababishia wewe hata kama utapata watu wachache kwenye kampeni utakuwa na uhakika wa kushinda uchaguzi, kwa sababu tunasema siasa ni sayansi, uchaguzi ni sayansi, ni hesabu tu. Unaweza kumuona mtu anajaza watu, lakini mtu akawa na watu wachache, lakini kwenye daftari lake na watu wengi kwenye sifa. Kwa hiyo wewe usiangalie wingi wa watu kwenye kampeni, angalia wale watu, je, wana sifa za kupiga kura? Kwa kinachojitokeza, vijana wengi wanahamasika sana kipindi cha kampeni, kwa sababu tunajua kipindi cha kampeni watu wengine wanakuwa na wanashirikisha wasanii, wanashirikisha mambo mbalimbali kwamba yanawahamasisha watu waende. Kwa hiyo sasa mtu anaweza kwenda pale tu kwa sababu ya vitu fulani vilivyomhamasisha ashiriki tu ile kampeni, lakini kimsingi siku ya kupiga kura ashiriki, ana sifa, ana kadi ya kupiga kura, wala hayupo kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Lakini hawa wengine vyama vya siasa au wagombea wao wanaona tu, akishaona ule umati mwingi, watu wengi wanajua sasa napata kula hapa, hapa nina kula nyingi. Lakini kimsingi wangekuwa wanafuatilia labda wale wapiga kura, amini wale wanaoshiriki kwenye kampeni, jamani, kila mtu aonyeshe kadi yake ya mpiga kura, wangekuwa wanajua hichi tunachokiongea. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo ipo kwa muda mrefu. Vyama vya siasa visiachie Tume ya Taifa ya Uchaguzi peke yake kuhamasisha watu kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Isiwe kazi ya tume tu. Yaani vyama vya siasa vijione kwamba vina jukumu na wenyewe pia la kuhakikisha kwamba wananchi wanajitokeza, wanachama wanajitokeza kujiandikisha, ili mwisho wa siku wawe na idadi ya watu, wawe na kura za uhakika katika uchaguzi. Hali kadhalika tunaomba viongozi wa vyama vya siasa kutengeneza utaratibu wa kuwakumbusha wanachama wao kuhakiki taarifa zao katika daftari la mpiga kura muda wake unapofika, badala ya kusubiri Tume ya Taifa ya Uchaguzi ifanye zoezi hilo. Nimeshasema. Kama taasisi tunapenda kuvipongeza vyama vyote vya siasa vilivyoshiriki uchaguzi wa mwaka huu 2020 na pia kuvihamasisha kuendelea na mikakati ya kujipanga kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa 2025 katika kurekebisha mapungufu yaliyojitokeza kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Kwa hiyo niseme tu katika uchaguzi wa mwaka huu kuna changamoto nyingi ambazo kimsingi kama taasisi tunaomba tuvishauri tu vyama vya siasa vihakikishe sasa vinaboresha mipango yao katika maana ya kwamba uendeshaji wa vyama vyao, hasa katika swala la wanachama wao kuhakikisha wanakuwa na sifa za kupiga kura au sifa za kuchagua viongozi. Wasisubiri kipindi cha uchaguzi ndio wanaanzisha maprogramu mengi ambayo kimsingi hayana msaada sana kama wanachama wao wanakuwa hawana sifa za kuchagua viongozi. Kwa hiyo nguvu kubwa iwekwe katika namna gani watawahamasisha wanachama wao wajitokeze pale Tume ya Taifa ya Uchaguzi inapotoa daftari la kudumu la mpiga kura, linapoanza kuboresha taarifa zao, wanapoanza kuwaomba watu kujiandikisha, wajiandikishe wanachama ili mwisho wa siku wawe na uhakika wa kura. Badala yake itakuwa ni lawama tu kwamba unaona kampeni watu wamejaa, lakini kwenye uchaguzi unachaguliwa na watu wachache. Lakini kimsingi ni jukumu la vyama vya siasa, sio tume peke yake, kuhakikisha kwamba wanachama wanakuwa na sifa za kupiga kura, sifa za kuchagua viongozi wao. Kwa majina naitwa Elvis John Makumbo, mkurugenzi mtendaji wa shirika la vijana na wanawake TAFEYOKO Tanzania.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.